Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni fursa tano kutumika kukuza uchumi. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa aonya watorosha mbolea, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. TAMISEMI yatoa muda wasioripoti kidato cha kwanza, yaenda mikoani kujua sababu wananchi kutumiwa SMS, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika CTA TCCIA wafunguka changamoto biashara EAC, habari katika ukurasa wa 2. Taasisi 42 zapewa miezi 6 zihamie Dodoma, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni kijana jela maisha kwa kulawiti hadharani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Ofisa mifugo wenzake 10 kortini wizi wa marumaru za hospitali, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wasomi wampa nondo Samia, wazungumzia mkutano wa uchumi wa dunia anaohudhuria Davos Uswizi, namna nchi itakavyoweza kunufaika nao, wasema Tanzania si kisiwa, lazima ishiriki masuala yanayoendelea duniani kama mfumuko wa bei, mdororo wa uchumi na teknolojia. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika sera za uchumi kutilia mkazo wa maeneo haya, habari katika ukurasa wa 5. Maeneo yaliyoguswa ni usafirishaji, kilimo pamoja na utalii. Lakini pia gazeti hili limeandika maajabu shule za Mbagala, Mburahati da. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 11, ukurasa wa 12 pamoja na ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Bashe avitwika vyama zigo la mbolea nchini, habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika hoja mpya nauli za mwendo kasi zikipaa, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia awapa somo majaji wanawake, awahimiza kujipambanua wakati wa utekelezaji wa majukumu yao, hasa eneo la ukatili kijinsia, ahimiza maadili kazini, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa tulinde mbolea ya ruzuku, habari katika ukurasa wa 4. CCM ya washtukia wasaka ubunge, habari katika ukurasa wa 4. Sophia Mjema na kibarua kigumu CCM, habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni Sheikh Ponda ajetosa sheria ya habari, habari katika ukurasa wa 3. Makaa ya mawe yaendelea kuipaisha sekta ya madini, habari katika ukurasa wa 7. Waziri Bashe afunda vyama vya wakulima, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Majira limeandika DR Congo, Mkenya kamatwa kuhusika na shambulio lililoua 17, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mfumuko wa bei, serikali yamulika maeneo manne kuleta auheni, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wizara tano ngumu safari hii kusalimika panga la Rais Samia, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. PM aagiza ulinzi wa mbolea ya ruzuku, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Sheikh Ponda, uhuru wa vyombo vya habari nchini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika wapewa angalizo utunzaji sampuli washukiwa wa TBS, habari katika ukurasa wa 7. 7 kati ya 40 waripoti kuanza kidato cha kwanza, habari katika ukurasa wa 9. Jela maisha kwa udhalilishaji kijinsia, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani Limeandika Talib asifu usajili mpya Simba, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri, lenyewe husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni wizi mpya ni wa ushuru wa maegesho ya magari unaotozwa katika baadhi ya maeneo. Kwa kila shilingi 7,000 inayolipwa kuna shilingi 3,000 imeongezwa katika ankara. Watoza ushuru wabuni namba bandia za usajili wa magari. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Sheikh Ponda nikikutana na Rais Samia, habari katika ukurasa wa 10. Waziri agomea misaada ya masharti, habari katika ukurasa wa 3. Jamhuri limeandika manusura mauaji albino ashukuru, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Sao Hill maajabu halisi ya uhifadhi nchini, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika pumzika baba Padri Profesa Louis Malema mwanampepo, habari katika ukurasa wa 16 wa gazeti Jamhuri. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Mwinyi, jumuiya CCM zijitegemee kiuchumi, habari katika ukurasa wa pili. Serikali kuzidisha mikakati kudhibiti mfumuko wa bei, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Majaliwa akemea utoroshaji mbolea ni ya ruzuku inayotolewa kwa wakulima, asisitiza kila mtu ashiriki kudhibiti wizi, habari katika ukurasa wa pili. Sofia awataka watumishi kufanya kazi kwa weledi, habari katika ukurasa wa 6. Trafiki kila kona kukabili ajali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Watoto marufuku kufanya kazi kwa walimu wa madrasa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dimwa kutikisa Zanzibar leo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Mwenezi Mjema aanza kazi CCM kwa kasi zaidi, habari katika ukurasa wa 4. Maagizo mazito ranchi ya Usangu, serikali yaondoa ranchi hiyo hifadhini kuzuia migogoro isiyo ya lazima, yatoa onyo kali kwa waliomilikishwa vitalu kwa ajili ya kufuga, badala yake wanalima sasa kunyang'anywa. Wanaotumia maji ya mto kuchepusha yasifike mto Ruaha mkuu na wanaomwagilia bila kibali nao kushughulikiwa. Jafo nataka mto Ruaha utiririshe maji kwa mwaka mzima, habari katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Umafia wa Yanga dakika za mwisho, yasajili jembe usiku, MAYELE yaua Musonda freshi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 1 Ihefu FC 0. Gazeti hili limeandika hivi sasa itakuwaje, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dumbia amng'oa kiungo Yanga Prisons yatambia nyota wapya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Msuva fichwa siri soka Saudi Arabia. Lakini pia gazeti hili limeandika hisia zangu kwa heri Makambo haikuwa riziki, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Arsenal ubingwa, mchongo uko hivi. Kombe la FA leo Jumanne ni Wolves vs Liverpool, mchezo unapigwa saa 4:45 usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne leo ni MAYELE ameshindikana, apiga bao la 15 akizamisha Ihefu, Musonda akabidhiwa namba 25 Yanga Sports Club. Matokeo ikiwa ni Yanga 1 Ihefu 0. Gazeti hili limeandika mziki umetimia, Simba Yanga za soka vikosi vya kimataifa, Azam nao balaa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, gazeti hili likipambwa na vikosi vya timu za Azam, Simba pamoja na Yanga katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti hili limeandika mshahara wa Sawadogo unawalipa Feitoto watatu chenji na baki, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Sport Extra linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.